Radio Citizen, radio number one.
Rais anamheshimu William Ruto, akiondoka anamwambia ndugu, nchi ndio hii, nenda.
Nakuachia ofisi kabisa. Yes.
Lakini kwa upande mwingine tunaona kwamba kuna mgawanyiko, kwamba kuna watu wa Ruto na watu wa Uhuru. Handshake haingeanzia nyumbani. Mi nafikiri kwamba mnafaa mpatanisha pande zote. Kama wamama hamwezi patanisha wote, manake mnasema kwamba mnaunga handshake ya Ruto, I mean ya baba na rais, na Ruto amebaki nje. Kama taifa na nyinyi kama wamama mtafanyaje ili wote basi tuseme watatu wapatane?
Pia mimi nataka nikuulize swali moja. Kwanza sisi kama wakina mama mimi nimechaguliwa kwa Jubilee.
Yes.
Kwanza mimi mwenyewe. Na ninaheshimu sana Mheshimiwa President na Mheshimiwa Deputy President. Kama Deputy President Republic of Kenya. Ninamheshimu sana. Kama Uhuru na Raila wamekuja pamoja na wakasema tafadhali tuache tofauti zetu. Tusameheane, tufanye kazi pamoja. Mimi mahali mimi nakaa, Mheshimiwa Deputy President anafaa pia yeye kukubali na kukumbatiana. Maanake mimi sikumbuki kama kulikuwa na shida na yeye na Raila, sikumbuki. Maanake yeye na Raila hawaja compete ama hawajaingia kwa kiwanja. Wale watu wawili wameingia ni nani? Ni Uhuru na Raila. Vile vile Kalonzo alikuwa deputy wa nani? Si Kalonzo alikuwa deputy wa Raila? Mbona wakati Raila na Uhuru wameshikana, Kalonzo mwenyewe amekubali na amekumbatia Uhuru. Kalonzo hajasema mimi ninapinga mikono, ninapinga hiyo handshake. Hakusema. Na yeye alikuwa deputy wa nani? Raila. Lakini mimi ile jambo nilikuwa nataka na ingenifurahisha sana ni kuona kama wewe sasa bosi yako. Leo bosi yako akikwambia usifanye hivi, tunafanya hivi, utaenda kusimama huko useme mimi sitaki. Hiyo ni kukosa heshima bosi. Hey.
Ungelikuwa Ruto na unavyomjua Raila kisiasa za Kenya sasa, we ungelala usingizi?
Yeah. Ningelala tena unono.
Na kwa sababu yeye anaona kama kwamba unavyoona handshake, kwa maoni yako ni kwamba hii ni handshake tu, haina siasa na 2022 hata hawatakuwa because I think vile umesema Ruto anaona huyu ni competitor wangu 2022, anapokuja upande huu kidogo na mshuku haji tu kwa sababu ya handshake, na mimi 2022 tutakuwa wapinzani.
Manake Lakini nani alimwambia Raila atakuwa candidate 2022? Raila hakuna mahali alisema mimi nitakuwa na mimi nitagombea. Hakuna. Na tena saa hii 5 years si mumechaguliwa. Kwa hiyo tikiti si president na yeye wamechaguliwa. Sasa wewe kazi yako ni nini? Kufanyia Wakenya kazi, si ndio? Nakumbuka sisi wakati tulichaguliwa, Rais Uhuru alituita State House. Wabunge wote wa Jubilee na masenators. Alitueleza, mimi sitaki siasa. Mimi nataka kufanyia watu kazi na ninataka kuacha legacy nzuri kwa Wakenya. Na ninawaomba sana munisaidie kutimiza ile. 2022 ikifika, ndugu yangu ndio na sasa alikuwa amekaa hapa. Nitamshika mkono, mimi mwenyewe nitampeleka kiwanja, nitavaa viatu, nitamkampenia. Nini imebadilika? Kwa nini watu tu wasisikize tu ile wamheshimu tu president? Haijafanyika. What happened? Angalia Raila leo. Raila wakati alikumbatiana na president na walifanya handshake, wabunge za ODM walifanya nini? Walisema, walituambia nini? Raila, if Raila is right, we are right. If Raila says left is left. That is ODM. Kiongozi wao amesema handshake, wote wanaimba handshake. That is the Kenya we want. Unaona? Na siasa ni kuheshimiana. Deputy President angenyamaza tu, angetulia tu, afanye tu kazi. Afanyie tu Wakenya kazi na anyenyekee tu boss wake na amheshimu na aambie watu wake wasimtukane. Hatungefika mahali tumefika leo. Na vile tunaenda sasa, hiyo 2022 itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu.
Jubilee itakuwepo 2022, mheshimiwa, tukimalizia?
Jubilee Jubilee itakuwa, maanake kiongozi wake Uhuru Kenyatta ndio atatupatia mwelekeo tukifika.
Maanake wewe ni wana Jubilee.
Jubilee itakuwa.
Radio Citizen, radio number one.